Amewashutumu wanaharakati wa haki za kibinadamu wa Kenya kwa kuingilia siasa na masuala ya ndani ya mataifa ya kigeni, akisema kuwa hatua hiyo inahatarisha uhuru wa nchi hizo. Amesema mataifa hayapaswi kuvumilia watu wanaotumia kisingizio cha haki za kibinadamu kuingilia uongozi wake, akisisitiza kuwa wachukuliwe hatua kali za kisheria na hata kurejeshwa nchini. Ni kauli iliyoungwa mkono na mbunge wa Tinderet Julius Melly aliyesisitiza umuhimu wa kuheshimu sheria na mamlaka ya kila taifa. Kauli hizi zimetolewa na siku mbili baada ya wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo kurejea nchini kutoka Uganda walikozuiliwa kwa takriban siku 38.
I want to warn our activists who are busybodies, stop exporting your bad manners to other countries. Stop it. Don't, the countries of Uganda, Tanzania as a foreign countries. Tunashukuru Mheshimiwa Museveni alikubali kuachilia akina hawa Bob Njagi na wale wengine activists. Huwezi enda kwa nyumba ya mtu unaanza kukorogana. I want to ask President Museveni and President Samia Suluhu Hassan, if you get any busybodies activists who want to destabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country, finya hawa, warudishe nyumbani tuwamalizie.
Every country iko na sheria na tabia zake. Nataka niombe Wakenya kwamba saa zile tuko katika sehemu hii yetu katika Afrika Mashariki, ukienda kule Uganda, ukienda kule Tanzania, ukienda kule Burundi, tuheshimu tabia na mienendo za watu ya huko, au namna gani? Vile vile wale uheshimu tabia na mienendo za watu ya
Mtazamaji, Melly